Nakusalimia wewe umeamua kutune in hapa ndani Neno na Ulimwengu wa Milele. Jana tumekuwa na wewe, lakini mambo na mitambo, umesikia vile sauti ilitoka ikuwa si sawa, lakini kwa leo nimejitahidi. Kama popote nimepata message mbili tatu kwa comment, sana sana wenye wameni inbox kwa WhatsApp. Nimeshukuru sana, nimeona, lakini kuna penye nilikuwa nimekosea kwa settings. Hii ni mitambo, sometime kama hujaizoea mambo inakuwa ni hivyo hivyo. So ati leo nimekuja kufanya nini mbele ya kamera hizi? Leo nimekuja kuelezea kitu muhimu zaidi maishani mwako. Leo nimekuja kuambia nguvu ya fikra na neno lako. Kwa wenye hamwamini nguvu na fikra na neno lako, siku ya leo chenye nahitaji ni kitu kimoja tu. Niazime masikio na akili zako, ulimi, mudomo ni vyako. Na samahani, tumesahau kusalimiana, ni asala maleko ala matullahi wa barakatu. Wenye ni Wakristu, shalom shalom shalom, na wale wanasema hawataki nyenye nyenye, tunasema hamjambo. Karibu kwenye Neno na Ulimwengu wa Milele. Leo tunachunguza ama tunaingia ndani ukubwa kabisa, tunachimba kabisa ndani kwa ndani kabisa ukubwa na nguvu ya fikra na neno lako. Neno kubwa na fikra zina siri kubwa sana maishani mwako, na ndo maana unahitaji kuwa makini. Vile tuliongea channel iliyopita, tulisema kitu kimoja tu. Neno ndo kila kitu maishani mwako. So leo nataka tuchimbe kabisa hiyo kitu neno, tuone maandiko ilikuwa inasema nini. Juu ukipata maandiko mawili matatu, nataka nikufunze leo kitu inaitwa neno na ni kwa nini hadutilii shaka neno. Mistari mingi ama maandiko mengi ya Bible inaongelea maana kuhusu neno, lakini watu wakubwa wakubwa wanaongelea maana kuhusu neno. Maandiko inaongea kuhusu neno. Unaweza enda Methali, ama kwa wenye hawaelewi Kiswahili mzuri anasema midali, ama kwa Kiswahili ya wa Burundi midali ama medali. Uingereza mnisamee hapo, juu hapa ni kwa lugha ya Kiswahili. Ukitoka kwa Mithali unaenda kwa Yohana, wote wanaongelea kuhusu neno, ama uende kwa Waebrania, wote wanaongelea kuhusu neno, ama uende Mathayo, bado wanaongelea kuhusu neno. Hata Yakobo aliongelea kuhusu neno. Hata Isaya aliongelea kuhusu neno, na Yeremia aliongelea kuhusu neno. Kwa waandishi wakuu wa Biblia, waandishi wote saba waliongelea kuhusu neno. Wa kwanza Maandiko ya kwanza unayapata kuhusu neno, Methali 18 mstari wa 21, wanaongelea kuhusu neno. Hiyo tulisoma jana kwa content iliyopita. Kwa mafunzo ya jana tuliongelea. Kama hujaangalia mafunzo ya jana, rudi huko uone tulisema nini kuhusu Methali. Mtu wa pili ni Yohana Mubatizaji. Inna lillahi. Yohana Mubatizaji 1:1. Nataka hapo tuende hapo sasa. Yohana ndo anaeleza maana ya neno vizuri. Maandiko kutoka kwa nini? Kwa kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana wa 1 mstari wa kwanza. Anasema nini huyo Yohana Mbatizaji mwenye alibatiza Yesu Kristo ama Isa bin Mariam? Yohana anasema hapo mwanzo kulikuweko neno. Unasikia? Neno. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Yohana 1 mstari wa kwanza. Ama Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Naye neno alikuweko. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Hapa sasa ndo kizungumkuti inakuwanga. Hapo mwanzo wa ulimwengu kulikuweko neno. Nasikia? Naye neno alikuweko. Ama tuseme alikuwako. Alikuweko. Alikuwako wapi? Kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. I hope kila kitu cha kuwa clear hapa, hata mtu anaweza kaa chini na aseme maana nibariki kwa siku ya leo yenye nimetenda, unisamee. Tuseme amen. Kwa nini neno amelinganishwa na Mungu? Je, neno ndo Mungu? Ndo hii topic iendelee, enda kwa comment section unipee jibu. Je, neno alikuwa Mungu? Tuona Yohana ametuambia wazi, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Ina maana neno mwenyewe ni Mungu. Kwa sababu moja tu, ukienda Qur'an sura Tunisan inasema ya kwamba Mungu alitumia neno kuumba mutu kusema ku na mutu akakuwa. Ndio maana hapa Yohana anakuelezea ya kwamba neno ndo alikuwa Mungu. Tofauti na wale watuambia Yesu ndo Mungu. Je, hapo kuna ukweli gani Yesu ndo Mungu na neno alikuwa Mungu? Je, Yesu alikuwa neno? Leo sitaki kuleta hiyo topic kwa siku ya leo kama Yesu alikuwa neno nini na nini, lakini Yohana ametuelezea vizuri, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hayo ni maandiko imesema hivyo. Kwa nini tunakuja tunabisha kwa neno la Mungu? Neno la Mungu. Weka point hapo. Koma kabisa, weke koma hapo kabisa. Kwa nini neno alikuwa Mungu? Naye Mungu alikuwa neno. Ndio maana tunakuelezea neno na ulimwengu wa milele. Hatuwezi sema Mungu na ulimwengu wa milele. No, ni neno na ulimwengu wa milele. Kwa nini neno alikuwa Mungu? Mtu wa tatu aliongelea mambo na neno Waebrania 4 mstari wa 12. Neno hiyo neno moja tu. Maana neno la Mungu li hai. Exactly. Makofi. Maana neno la Mungu liwa hai, li hai, li hai, si hai hai ama wale wasema hohe hohe. No, neno la Mungu li hai, uhai aliyo uzima wa milele, li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga. Hiyo ni neno la nani? Neno la Mungu. Kwa nini? Mungu mwenyewe ndo neno. Huwezi kuwa we ni kitu alafu hicho kitu kisikuwe na nguvu. Excuse. Na wewe mwenyewe uko na nguvu. Nafu naangalia kwa nini watu wengi wamechezea neno. Kwa nini watu wengi wamechezea neno? Ni wewe mwenyewe kujua na kukaa chini na kutafakari, uelewe kwanza hiyo neno ni nini. Tukiendelea na Waebrania 4 mstari wa 12, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali. Lina nini? Lina ukali kuliko upanga wowote utakavyo kuwili. Tena la choma hata kuigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena lina jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen. Amen. Tena lina makusudi la kutambua nini? Ya kutambua mawazo ya makusudi ya moyo na makusudi ya moyo. Hiyo ni neno. Lina upanga, linakatakata vitu vipande vipande, neno. Na ndio maana walikuambia mtu laaniwa na kitokacho mdomo mwako. Mtu hawezi laaniwa na chenye uendacho nini tumboni mwake. Mtu laaniwa na chenye kutoka mdomoni mwake. Si chenye unaingiza, no. Chenye kina laani ni chenye unatoa. Ndio maana wanakuelezea jifunze kutamka neno la baraka juu ya kitu kilicho hai. Kwa nini? Una neno ndani yako. Una neno ndani yako. Ndio maana leo ukikasirika kila kitu inakuwa hiendi. Kwa nini? Una neno ndani yako. Ndio maana kwa nini leo ukikasirika kila kitu kimekasirika. Ndio maana leo kama yuko sawa, mawazo haiko sawa, hata kazi haiko sawa. Hapo naelewa umejua shida ni nini. Ni kwa nini? Ni kwa sababu we ndani yako kuna neno. Na huyo neno ni nani? Ni Mungu. Na huyo Mungu inafaa umutumikie kwa njia moja ama nyingine. Utumikie nani? Mwenyezi Mungu kupitia neno liko ndani yako. Hakuna vitu mingi, 2, 3, 4, 5, no. Jifunze utamuka baraka juu ya nini? Juu ya kiumbe chote kilicho hai. Tukimalizia kwa mtu wa nne aliongelea mambo kuhusu neno ni Mathayo 12 mstari 36 mpaka 37. Mathayo 12 mstari 36 mpaka 37. Anasema nini? Anasema hivi, huo ni Mathayo ananena, lakini nawaambia kila neno lisilo na faida, kila neno lisilo na faida watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Inna lillahi. Watakayonena kwa mwanadamu yoyote, neno halina faida, Watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Sasa wewe inafaa ujiulize, umenena maneno mangapi juu ya mwenzako hayana faida? Juu siku ya hukumu utaenda kuhesabiwa hiyo maneno ulisema juu ya mtu. Je, leo tuko kwa mafunzo ya lazima kabisa. Hapa napo tusidanganyane. No, inafaa tuone hiyo maneno umetoa juu ya mtu ana faida ama hana faida. Siku ya kiyama kutaendaje? Usitoe macho. Jua siku ya kiyama kutaendaje? Umenena tu, umenena tu. Siku ya kiyama utakuwa umesema nini? Ulinena maneno ya faida ama yenye ya kuchoma watu moyo, ya kuchoma watu roho, ya kurudisha watu nyuma? So ni wakati wa kufanya nini? Wa kurudia neno lako liwe ndani lako, ujifunze kuwa mwenyekevu na kulibali na kutoa neno la kubariki, si neno la kulaani. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna sana. Inna lillahi. Huo ni Yakobo 3 mstari wa 5 mpaka wa 6. Vivyo hivyo penye kuna neno lazima ulimi ifanye nini? Iongelewe. Kwa nini? Ulimi ni chombo neno inatumika kufanya nini? Kutoka. Ulimi ni chombo ya nini? Ya neno. Kama siku hizi binadamu tumekuwa na chombo ya kutembea, magari, mabaskeli, mapikipiki, masukuta, vitu kama hizo. Hizo ni vyombo. So na ulimi ni chombo cha neno. Neno bila ulimi huwezi tamka neno. Hiyo ndio ukweli. Bila ulimi huwezi tamka nini? Neno. Lakini leo amekwambia vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nayo hujivuna sana. Angalieni moto mdogo Inna lillahi. Angalieni moto mdogo unawachomavyo miti mingi, nayo ulimi ni moto na ewa, nao ulimi ni moto. Ulimi uliowekwa kati ya viungo vyetu ndiyo hutia dunia yote unajisi. Inna lillahi. Ulimi imewekwa katika viungo vyetu ndivyo hutia dunia na najisi ama unajisi. Watu wengi masikia kunajisi, ule amenajisi punda, ule amenajisi hivi na hivi, ule amenajisi mtoto mdogo, ule amenajisi maana amenajisi. Sasa hii mliondoa neno kunajisi, mlileta neno mapenzi. Sasa ndo hapo dunia inatuchanganya yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu neno na mapenzi. Lakini hapa wameongelea kuna najisi. Ulimi ndo una najisi. Najisi ni nini? Ni dambi. Ulimi urutia kwa nini? Kwa dambi. Ati kwa nini? Kwa maneno ya kutamuka na ya kuongea. Tumekuwa na vikundi mingi, huwa za wamama, huwa za wababa, huwa za kina nani, zote haziongelei baraka, zinaongelea mshene. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, zinaongelea madhaifu ya binadamu, haziongelei makubaliano ama mafanikio ya mtu kibinafsi. No, zinapinga ulimi zetu siku hizi zinapinga nini? Mafanikio ya wenzetu, na ndo zinaongelea fitina, ndo inaleta mushene, ndo inaongelea vita mara mingi sana ulimi yetu. Na unakumbuka ndani yetu kuna neno. Kuliko neno tulisaidie kwa kulifanyisha kazi vizuri, wanafanya nini? Tunatumia ulimi zetu kwa kuchoma dunia na manajisi. Nao huwaka moto toka katika jehanamu. Hiyo ni ulimi. Unasikia venye ulimi unatoa moto. Nao huwaka moto toka katika jehanamu. Nao huwaka moto maisha yote ya Ya mwanadamu. Hata naweza wachia hapo. Ulimi uwasha moto utoka wapi? Jehanamu, Jehonomu. Wapi? Kwa shetani. Masemanga Jehonomu nini? Jehanamu ni kwa shetani, ni kwa shetani. Ndo ulimi utoa moto. Alafu hiyo moto imetoka huko kwa shetani ama jehanamu. Wenye wanasema siku ya kiyama kila nafsi ama kila maiti kila nafsi idaonja maiti yake. Na ndo wanakuambia hiyo moto toka jehanamu kwa shetani mwenyewe unawaka maishani yote ya mwanadamu. Alafu sasa tutafanikiwa vipi? Ulimi zetu ndo unatoa moto penye hakustahili. Tutabarikiwa vipi? Hiyo magari wanasema tupokee, tutapokea vipi na ulimi wetu ni wa fitina? Jiambie hapo. Au watu wanasema kutakuwa hivi na hivi na hivi, itakuwa aje na ulimi wetu hujui kutoa baraka kwa mwenzetu. So kitu kingine naweza kuambia sasa hapo, rafiki yangu, acha nikwambie hivi nikimalizia, rafiki yangu, fikra zako na neno lako ni mbegu za maisha yako. Fikra zako na neno lako ni mbegu ya maisha yako. Ni mbegu ya maisha yako. Hivyo hivyo vile nilikuelezea kwa video iliyopita, hivyo hivyo chagua kufikiria vyema, chagua we mwenyewe. Kwa nini unafuchague hivyo? Juu Mungu amekupea uhuru wa kukanyaga nyoka na nge na kushinda ule muovu shetani. Ndio maana kuelezea nini, nimekupea mamlaka yote ya kuchagua kizuri na kibaya, cheupe cheusi. Sasa nawe ufanye nini? Ufanye kuchagua kufikiria vyema, sema vyema na uone baraka zikikufuata. Mimi nikisema barikiwa, nikikutajia mazuri kwako, inageuka pia inakuja kwangu. Mimi ndo mwenye baraka juu nimekubariki. Mwenye utabariki atabarikiwa mara saba ama mara 10, mara milioni. Na wenye wataukujia tutawatawanya kwa njia ngapi? Kwa njia saba. Na wamekuja kwa njia moja. Sikia vile Mungu amekuamini, amekupa hizo nguvu zote, lakini siku hizi nguvu umenyang'anywa na nani? Na wahubiri, umenyang'anywa na waombaji, nguvu hizo hizo tu umenyang'anywa na viongozi, nguvu hizo hizo tu umenyang'anywa na dunia through ile ulimi yetu. Utoa moto wapi? Utoa moto jehanamu. Bariki mwenzako ndo baraka zikufuate. Na kama sioni mingi ya kuongea hapa, acha kwa leo niona nimetumia muda mrefu sana wako, wacha nikwambia hivi hapa kwa neno la leo, fikra zako na neno lako iwe mafunzo ya kuwasha taa ya maisha yako. Hapa nakuomba kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe, kugusa kengele na kushare video hii kwa rafiki yako ili naye apate msukumo huu. Huu ni Neno na Ulimwengu wa Milele, mahali pa maneno na fikira zenye nguvu na maisha yenye maana. Sio kama unapata ukato, unapata kitu. Hii ni Neno na Ulimwengu wa Milele, mahali pa maneno na fikira zenye nguvu kwa maisha yenye maana. Fikira zenye nguvu kwenye nini? Kwenye maisha yenye maana. Siyo maisha ina maana, no. Maisha yengine inatembea kama imekufa Lakini inatembea. So mimi sina mengi la kusema, kiletse kukushukuru na kitu nakwambia, acha tufuatane kwa video yenye inafuata.